Uchawi ni kazi ya Ibilisi. Ndio kasema Biblia inapinga uchawi, maandiko yako wazi. Tumeona Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo ulivyosema na Sheikh Shafi anaelezea kwamba ni mtihani Mwenyezi Mungu huo ni utetezi ambao hauna kichwa wala miguu. Ni utetezi tu kwa sababu ni imani kaisha beba atafanya nini? Ni utetezi ambao hauna kichwa wala miguu. Uchawi ni amali ya shetani. Kumbe aliyeleta uchawi ni Allah. Allah atakuwa nani? Hilo ni swali. Narudia hapo bwana Simulizi. Uchawi ni amali ya shetani na Allah ndiye mleta uchawi. Allah atakuwa nani?
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Medad Kyabashasha kwa sababu ya kufanya kipindi kingine kinachohusiana na Biblia. Mwalimu bwana, kwanza habari za siku nyingi, Bwana Yesu asifiwe.
Aisee, amina bwana Simulizi, na mimi nimefurahi kukuona tena. Na pia ni wasalimu watazamaji wa Simulizi popote walipo duniani. Muda mrefu nilikuwa sionekani, naendelea na masomo ya kuongeza elimu kwenye masuala ya theolojia, lakini nimefurahi tena kurejea kwa ajili ya kipindi ambacho kinafuata leo.
Yes, hata mimi nafurahi kufanya kipindi na mwalimu ambaye vile vile bado ni mwanafunzi wa theolojia. Leo bahati nzuri tunazungumzia hii Biblia ambayo hapa karibuni imeibuka kwamba kumbe kwenye Biblia Wakristo wanafundishwa uchawi. Tukapewa baadhi ya mistari inayoonyesha kabisa kwamba Wakristo wanafundishwa uchawi. Alikuwa ni Sheikh Muhoro huyo alianza kusoma, lakini baadaye tumekuja kugundua kumbe kuna mistari mingi tu inayozungumzia uchawi kwenye Biblia. Kwa hiyo leo tukiliongelea hili unaweza ukatusaidia sana ufafanuzi juu ya hili.
Nafurahi hiyo mada niliona ya Sheikh Mhoro, alikuwa anaongea kwa jaziba. Biblia haifundishi uchawi na laani uchawi. Uchawi ni kazi ya Ibilisi. Hakuna andiko hata moja kwenye Biblia ambalo linafundisha uchawi. Labda mtu tu msemo wa vijana wa mjini kwamba akiamua kujizima data kwa malengo na nia ovu ya kupotosha. Najua haya maandiko mtu anaweza kuyatumia kwa lengo na nia ovu ya kupotosha. Na kwa kuwa watu wengi wana ufahamu wa kutosha wakaamini vile vitu kwamba alivyoongea ni kweli. Na kama unasoma andiko kwenye Biblia ulifahamu, ni bora ukauliza wanazuoni kama sisi tukakudadavulia kwamba ili andiko lilikusudia nini, nini sababu nzuri ya aya hii kuwepo na kuelekezwa, kuliko unatinyanga mambo kwa kupindua na kutoa tafsiri ambayo ni potofu. Hakuna andiko hata moja kwenye Biblia ambalo linafundisha ama kuelekeza uchawi, halipo.
Okay. Sasa ukituambia hivyo inakuwa inatushangaza kidogo, ukisema hakuna andiko hata moja linalofundisha au kuelekeza uchawi, lakini hapo hapo tunaona kwenye Ezekieli ambacho ndio kitabu tulisomewa na Sheikh Muhoro, ikiwa inafundisha kwamba chukua nywele, chukua hiki, chukua hiki. Sheikh pale akatafsiri kwamba huu ni uchawi wanafundishwa wa Kristo.
Unajua Waswahili wanasema huwezi kujua ni chungu kama hujawahi kuonja. Sasa huku au ni tamu kama hujawahi kuonja. Huyu Sheikh Mhoro kama si mchawi, ametambuaje kwamba vile ni vifaa vya uchawi?
Okay.
Ametambuaje kwamba vile ni vifaa vya uchawi kama si mchawi?
Okay.
Kimsingi yeye alitoa lile andiko bila kujua makusudi na maana lile andiko, ama nina imani anajua, lakini kwa sababu ya jazba na chuki zake dhidi ya Ukristo akaamua kupotosha makusudi tu, ili maana Kristo nikawa haina maana. Ninaamini hivyo kwamba aliamua kutumia makusudi kupotosha na ukweli na ujua kwa lengo la nia ovu, na ndio maana lile andiko aliposoma alilikata, hakulimaliza lote. Andiko lile la Ezekieli sura ya 4 tutalisoma sasa hivi, limejifafanua lenyewe, lakini kwa husuda na chuki na nia ovu ya Sheikh Mhoro aliyokuwa nao dhidi ya Ukristo na Wakristo, anaamua kupotosha andiko huku akijua nachokielezea si kweli. Yako maandiko chungu nzima kwa Biblia yanayokataza na kulani uchawi. Tena tutaangalia maandiko kwenye Agano la Kale yanasema wachawi wauawe.
Okay.
Sasa iweje ifundishe wakati unalani uchawi? Si kweli. Hasa hilo andiko hebu lisome kwanza.
Okay, ni alitoa Ezekieli 5, tulianzia mstari ule wa kwanza. Anasema, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia, ukazigawanye nywele zako, nywele hizo. Theluthi ya hizo utaiteketeza katikati ya mji, siku za kuzingirwa zitakapomalizika. Nawe utatwaa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote, nawe utatawanya theluthi ichukuliwe na upepo, nami nitafuta upanga nyuma yake. Nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako. Nawe utatwaa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Ndio, huu ni mstari wa 4.
Kwa hiyo yeye aliposoma huyo Sheikh Mhoro kwa nia ovu iliyokuwa ndani yake, Akaishia andiko hilo.
Ndio.
Sasa unajua na mara nyingi unapokuwa unatoa vitu unajua wewe ni shehe kiongozi wa dini, unapotosha, na watu wanapokwenda kusoma na kugundua kwamba ulichokieleza sio kweli, kwanza wanakudharau. Wanaona kwamba wewe ni mnafiki, una maana yoyote, kwa sababu ulitoa vitu ambavyo kiuhalisia sivyo vilivyo, ulipotosha kwa malengo maovu. Hilo andiko la Ezekiel, huyo alikuwa nabii Ezekiel, alifanya unabii kipindi ambacho taifa la Israel lilikuwa limekengeuka sana, hasa kaskazini ambao ilikuwa ni Yerusalemu, yale makabila 10 walikuwa wamekengeuka sana, wamefanya uovu wa kutisha. Hata unapoanzia ile sura ya 4 ndio utakuja kupata habari nzima inayohusu unabii wa Ezekiel sura ya 5. Biblia ukisoma lazima uangalie muktadha, unalenga nini. Kwa ukianzia sura ya 4 utaanza kupata picha. Mungu alianza kutoa maonyo mbalimbali kupitia vitu vinavyoonekana vya mwilini ili apeleke ujumbe rohoni. Kitaalamu au theolojia inaitwa prophetic symbolic au prophetic action, vitendo vinavyoonekana kwa mwili lakini vyenye kupelekea ujumbe wa kiroho. Kwa mfano, hebu anzia hiyo Ezekiel sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sawa, kabla sijafika hapa Ezekieli sura ya 4, kwanza tuje kwenye shortcut ya hizi nywele uchukue uzigawanye mafungu. Hivi vitu havijakaa kiuchawi uchawi kweli?
Ndio nasema tuanzie sura ya 4, tutakuja kujua hizo nywele kuzigawa mafungu ni uchawi ni kitu gani. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kinabii. Na tutaangalia maandiko mbalimbali ambayo Mungu alitumia ishara za unabii, yani vitu vinavyoonekana vya mwilini ili kupeleka ujumbe wa rohoni. Unajua mwanadamu katika kama anavyojifunza, kuna akiona, akisikia, akigusa, kuna asilimia zinaongezeka zaidi. Ila akiona kwa macho huwa asilimia anakuwa na kumbukumbu iliyo kubwa zaidi. Mifano ya kuona huwa inafanya kazi kubwa kuliko ile ya kusikia. Kwa hiyo kuna wakati Mungu alikuwa anamwafikishia ujumbe wake kwa kutumia mifano ya kimwili wanayoiona ili kuongeza uzito wa ujumbe anaokusudia juu ya taifa la Israeli, hasa masuala ya hukumu. Ndio maana nikasema tuanzie sura ya 4 hiyo hapo, twende mpaka sura ya 5 nzima ili kupata muktadha.
Sawa sawa.
Maana ukianzia sura ya 5 upate muktadha mzima. Hebu anzia mstari wa kwanza hapo, sura ya 4.
Okay, Ezekieli 4 mstari wa kwanza anasema, wewe nawe mwanadamu jipatie tofali uliweke mbele yako, kisha chora juu yake mfano wa mji, yaani Yerusalemu, ukauhusuru, ukajenge ngome juu yake na kufanya boma juu yake, ukaweke makambi juu yake na kuweka magogo ya kuubomoa ya uzunguke pande zote. Kisha ukajipatie bamba la chuma, ukalisimamishe liwe ukuta wa chuma kati ya wewe na mji huo. Ukaelekeze uso wako juu yake na utahusuliwa, nawe utauhusuru. Hili litakuwa ishara kwa nyumba ya Israeli.
Unaona kitu hicho? Yaani tunaanza kuona Mungu atumia symbolic prophet pale. Anasema chukua, tafuta tofali moja kwenye ule ukuta, chora mchoro. Uchore Yerusalemu ikiwa katikati, pembeni uchore, yani kama leo ungesema uchore silaha kama vifaru, mizinga, makombola, uweke makambi ya kijeshi na nini. Hasa watakapokuuliza hiyo picha hiyo maana yake nini? Maana zamani walikuwa wanatoa unabii kwa vitendo. Hiki kitendo maana yake ni nabii kafanya kitendo hiki kinamaanisha nini? Anatolea tafsiri kwamba Israeli ndivyo mtakavyofanywa namna hii. Kwa akasema atakapokuuliza maana yake waambie Yerusalemu utazingirwa na kupigwa na kubomolewa na majeshi ya adui.
Okay.
Mungu anatumia picha kupisha ujumbe wako wa rohoni. Endelea.
Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake, kwa kadri hiyo utauchukua uovu wao. Maana nimekuagizia miaka ya uovu wao iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 390, ndivyo utakavyouchukua uovu wa nyumba ya Israeli. Tena utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kulia, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia. Nawe utauelekeza uso wako uelekee kuzingirwa kwa Yerusalemu, na mkono wako utakuwa haukuvikwa nguo, nawe utautoa unabii juu yake. Na tazama, nitakutia pingu, wala hutageuka toka upande mmoja hata upande wa pili, hata utakapozitimiza siku za kuzingirwa kwako. Pia ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula.
Matendo ya kinabii, Mungu anamwambia Ezekieli aomboleze na afanye toba kwa ajili ya Yerusalemu na Yuda.
Okay.
Ehe.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake. Nawe utakunywa maji kwa kuyapima, sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake. Nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Huo ni vitendo vya kinabii. Maana manabii wakienda kupeleka unabii kwa watu waovu zamani ya Agano la Kale, hawasemi tu kwa maneno, kuna vitendo anaanza kuvionyesha ambavyo si vya kawaida. Watu wanaoji manake nini? Anawaambia hivi ndivyo asemavyo Bwana, hivi ndivyo taifa la Israeli na watu wake mtafanywa hivi. Anapoambia utakunywa maji kwa kuyapima, utakula mkate kwa kuupima, na utaoka juu ya mashonde ya mwanadamu. Manake ni nini? Anawaeleza, anatumia symbolic prophetic, mambo yatakayowakuta watakapokuwa wamechukuliwa utumwani baada ya kumwasi Mungu na amri zake. Kwa mtakunywa maji ya kipimo, chakula cha kipimo, mtakula, yani kitendo cha kusema uoke mkate wako juu ya mashonde ya mwanadamu, maana yake mtakwenda kula chakula ambacho kini najisi, vyakula ambavyo niliwakataza mtakwenda kuvila kwenye nchi ya utumwa na ugeni. Ndio maana yake hiyo. Ehe.
Bwana akasema, hivyo ndivyo wana wa Israeli watakavyokula chakula chao hali kimetiwa unajisi kati ya mataifa nitakako wafukuza.
Muona Mungu anasema hivi ndivyo itakavyokuwa. Akaambia vitendo vifanya hivi vinawakilisha Israeli atakwenda kufanywa hivi kwenye mataifa ya kigeni. Kuna vyakula vimetiwa unajisi. Sasa twende sura ya 5 mstari wa kwanza hapo, iliendelea hiyo.
Sawa. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie
Mungu anamwambia Ezekieli baada ya kutoa zile ishara za kwanza, bado wale watu ni wagumu kuelewa. Mungu akamwongezea afanye unabii kwa ishara nyingine kubwa. Ndio anamwagizia achukue nini? Upanga. Upanga ni ishara mauti, ni ishara mapambano. Amwambie chukua kiwembe, chukua upanga, Ishara ya mauti, upanga mkali, akionyesha ishara mauti, ishara ya kifo.
Mkali.
Ehe.
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia ukazigawanywe nywele hizo.
Umeona hizo nywele ambazo unanyoa kwenye ndevu na kichwa. Kwanza katika taifa la Israeli ilikuwa kunyoa kichwa na ndevu ilikuwa ni ishara ya udhalili, ishara ya utumwa, ishara ya mateka, ishara ya kuwa under control. Hiyo ndio ilikuwa ishara yake. Nafikiri mpaka leo hiyo kitu hata mataifa mbalimbali ipo. Mtu akishakuwa under control, labda kahukumiwa kufungwa, ananyolewa nywele zote, kwamba wewe uko chini ya mamlaka, utalala kwa amri, utaamka kwa amri, chakula utapimiwa, hutaona unachokitaka, utakula unacholetewa, hutakunywa maji unayoyataka, sio Kilimanjaro nini, utakunywa maji unayoletewa. Yaani uko chini ya, uko under control. Sasa anaambia ndivyo Israeli itakavyokuwa. Anaambia kanyoe nywele. Sasa kitendo kile cha nabii kunyoa nywele na ndevu si jambo la kawaida. Lazima wastuke taifa zima. Kuna nini? Ehe.
Anakwambia theluthi ya hizo utaiteketeza katikati ya mji.
Hizo nywele ziliwakilisha taifa la Israeli ama umma wa Israeli. Hizo nywele ziliwakilisha. Anasema hizo nywele zikiwa mafungu mangapi? Manne. Fungu la kwanza,
Theluthi ya hizo nywele utaziteketeza katikati ya mji siku ya kuzingirwa zitakapomalizika. Nawe utatoa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote.
Hiyo theluthi ya pili hiyo Unaipiga kwa upanga pande zote.
Ndiyo.
Ehe.
Nawe utatawanya theluthi ichukuliwe na upepo, nami nitafuta upanga nyuma yake.
Theluthi na ya tatu utaitawanya kwa upepo, na mimi nitafuta upanga nyuma yake. Ehe.
Nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upinde wa mavazi yako.
Kundi la ngapi? La nne la nywele.
Ndiyo.
Ehe.
Nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto, Ndiyo.
Hizo zilizofunga kwenye upindo hizo utatoa baadhi yake usitupe kwenye moto tena. Ehe.
Na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli.
Sasa huyo Sheikh Mhoro aliyekuwa na nia ovu, ambaye na kimsingi labda ana roho za kichawi, akaishia andiko hilo kwa makusudi na nia ovu na chuki dhidi ya Ukristo.
Anasema hii ni mbinu ya kutaka, ukitaka kuchoma nyumba za Waislamu, Wakristo wanafundishwa hivyo, wanafanya hivyo, alafu wanakuja wanaziwasha nyumba zote.
Ndio hivyo nikakwambia kwamba huyu ndio labda Sheikh Mhoro huenda ndiye mchawi mwenyewe. Hivi tukavijuaje kama ni uchawi? Kama hajawahi kuwa mchawi au sio mchawi? Sasa yeye ameamua kutoa, na ndio maana alishia mstari wa 4 akupenda kwenda chini. Mungu alipokuwa anatoa unabii ule alikuwa achi gizani, alikuwa baadaye anasema picha hii maana yake inakusudia kitu fulani. Sasa tuende mstari wa 5, mgawanyo wa nywele umeelezwa, ambao nimesema nywele zinawakilisha umma wa Israeli ambazo ziligawanywa makundi manne.
Mstari wa 5 Mungu anafanua maana ya kunyoa nywele na maana ya kugawanya zile nywele.
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu, nimeuweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote.
Huu ndio Yerusalemu, yani yule mtu alionekana mtu ananyolewa nywele na upanga, huu ndio Yerusalemu. Mataifa yamezunguka pande zote,
Nao umeasi amri zangu kwa kutenda mabaya kuliko mataifa hayo, nao umeasi sheria kuliko nchi hizo ziuzungukazo, maana wamezikataa hukumu zangu, wala hawakuenda katika sheria zangu.
Kwa hiyo wamekataa hukumu na sheria zangu wamezikataa. Nini kinafuata? Twende.
Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi mmefanya ghasia kuliko mataifa wawazungukao ninyi, wala hamkuenda katika sheria zangu, wala hamkuzishika amri zangu, wala hamkutenda kama kawaida za mataifa wawazungukao, basi Bwana Mungu asema hivi, angalia, mimi, naam mimi ni juu yako, nami nitafanya hukumu kati yako machoni pa mataifa.
Nitafanya hukumu. Hukumu hiyo anaifanye fanyeje? Kumbuka juu kuna nywele mafungu matatu. Kasema nywele zinawakilisha umma ama taifa la Israel, na kile kichwa kinawakilisha taifa kama taifa. Kama yani kinawakilisha Yerusalemu, ilikuwa inawakilisha pia taifa kama taifa.
Okay.
Mungu anasema atafanya hukumu. Hukumu anafanya, mstari wa 12 unaanza kutoa mgawanyo wa zile nywele, kila fungu liliwakilisha nini?
Okay.
Mstari wa 12.
Anasema theluthi yenu mtakufa kwa tauni
Twende polepole. Theluthi ndo ile aliyomwambia theluthi ya kwanza itaichoma moto kwa katikati ya mji.
yenu.
Ndio anaambia theluthi ya kwanza itakufa kwa tauni.
Okay. Theluthi yenu mtakufa kwa tauni na kwa njaa watakomeshwa ndani yako.
Kwanza rudi mstari wa pale pale 4 kwenye mgawanyo wa nywele pale pale 5 hiyo.
Ndiyo. Okay.
Kwa theluthi ya kwanza anasemaje?
Theluthi ya kwanza, theluthi ya hizo utaiteketeza katikati ya mji siku ya kuzingirwa zitakapomalizika
Theluthi ya kwanza utaiteketeza katikati ya mji.
ya mji.
Sasa Mungu anaeleza maana yake nini? Mstari wa 12 anasemaje?
Mstari wa 12 anasema theluthi yenu mtakufa kwa tauni na kwa njaa watakomeshwa ndani yako.
Aliposema theluthi mtakufa kwa tauni, mtateketeza katikati ya mji, maana yake ni watu ambao watakufa kwenye ule mji baada ya kuzingirwa kwa magonjwa ya mlipuko na njaa. Hiyo ndio maana nywele za kwanza ambao zitateketeza katikati ya mji ni watu ambao watakufa kwa ajili ya njaa ule mji utakapokuwa umezingirwa na magonjwa ya mlipuko town.
Okay.
Kundi la pili pale pale kule kule 5.
Sawa,
Kundi la pili
anasema nawe utatoa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote.
hiyo theluthi ya nywele nyingine utaitoa uipige kwa upanga pande zote. Hiyo theluthi ya pili inawakilisha nini? Na mstari wa 12b hapo.
Anasema na theluthi yenu wataanguka kwa upanga pande zako zote.
Kumbe alipomwambia utachukua theluthi ya nywele utazipiga kwa upanga. Utazipiga kwa nini kwa upanga? Kumbe inawakilisha theluthi ya wana wa Israeli ambao wataangamia kwa nini? Kwa kuuawa na makali ya upanga kwenye vita.
Kwa upanga. Okay.
Yeye Sheikh Mhoro kwa sababu yeye ni mchawi sijui, anajua si uchawi, sio anapenda uchawi sijui, anakurupuka anasema Biblia inafundisha uchawi. Anaongea kwa jaziba inamtoka pofu. Wakati tafsiri iko chini nzuri tu hapo hapo.
Sawa, anasema nawe utatawanya theluthi ichukuliwe na upepo, nami nitafuta upanga nyuma yake.
Theluthi ya tatu. Kule juu. Twende 12 anaeleza nini hiyo theluthi ambayo itapulizwa na upepo inawakilisha nini?
Anasema okay, na theluthi yenu nitawatawanya kwa pepo zote, kisha nitafuta upanga nyuma yao.
Mwana kumbe ile theluthi ya tatu anamwambia kwamba utaipuliza itaitawanya kwa upepo itawanyike, manake ni wale watu ambao watanusurika, wale manusura ambao watatawanyika pembe za dunia zote. Na ndio mwanzo wa taifa la Israeli kutawanyika duniani. Ilikuja kutimia baadaye wakapelekwa Babeli na mwaka 70 wakatawanyika dunia nzima. Kumbe ilikuwa inawakilisha wana wa Israeli ambao watanusurika na kutawanyika duniani kote. Na ile ya tatu ya nne ni mabaki remnant ambayo sema utachukua nywele chache uzifunge kwenye upindo. Ni wale ambao wateule waliokuwa wanashika amri za Mungu wachache au watanusurika na kubaki salama, ila nao baadaye wataadhibiwa kwa sababu watafanya ukengeufu. Hiyo ndio maana andiko hilo. Sasa bwana simulizi, kuna mpaka hapo kuna uchawi?
Hapa hakuna uchawi, ila ilivyokuwa imetajwa kule mwanzo na mtu akikufafanulia sasa nywele hizi huwa zinatumika nini kama sio uchawi, unaona kama kweli ni uchawi, lakini tumeona tafsiri kumbe ipo ndani hapa hapa.
Tafsiri iko pale pale, Mungu atafsiri. Ndio maana Mungu alikuwa anatumia, wanasema si prophet symbolic au action a prophetic, vitendo vya kimwili kuwakilisha ujumbe wa nini? Wa kiroho. Kwa mfano Yeremia 19 hapo.
Yeremia 10.
Soma moja hapo. 19 Yeremia 1 hapo.
Isome hapo. Alafu tuangalie maandiko yanayopinga uchawi kwenye Biblia.
Sawa, Yeremia 19:1 anasema, Bwana akasema hivi, nenda ukanunue gudulia la mfinyanzi, ukachukue pamoja nawe baadhi ya wazee wa watu na baadhi ya wazee wa makuhani, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayokuambia.
Ameamua anunue gudulia, yani chungu, alafu aende kula akahubiri atakachoagizwa, kile akiwa na chungu. Chungu kilikuwa kina maana yake nini na kilikusudia nini? Twende mpaka mstari wa 11.
Ukisema, lisikieni neno la Bwana enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yake yatawasha. Kwa sababu wameniacha mimi, nao wamepafanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamepafukizia uvumba miungu mingine wasiyowajua, wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mahali hapa damu ya wasio na hatia. Nao wamemjengea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo nisiloliamuru mimi wala kulinena wala halikuingia moyoni mwangu. Basi angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo katika siku hizo mahali hapa hapataitwa tena Tofethi wala bonde la mwana wa Hinomu, bali bonde la machinjo. Nami nitalitangua shauri la Yuda na Yerusalemu mahali hapa.
Mpaka hapo inatosha. Ukienda pale Mungu aende kutabiri akiwa na chungu. Na akaambia ukienda pale mbele kile chungu kivunje mbele yao. Maana yake ni kwamba, maana yake iliwakilisha nini? Chungu iliwakilisha Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa inawakilisha taifa la Israeli. Kwamba jinsi chungu kilivyovunjwa kisivyoweza kurekebishika, ndivyo Yerusalemu itakavyokuwa imevunjwa vunjwa, haitaweza kurekebishika tena kwa sababu ya uovu wenu. Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa anatoa unabii kwa kutumia ishara, symbolic prophetic. Sasa wewe anakurupuka anasema ni uchawi. Hebu nenda Isaya 20:2-4.
Isaya 20.
Iko mifano mingi. Tumeangalia Isaya, tumeangalia Ezekiel 4:1 mpaka 3. Mungu anamwambia atumie unabii kwa njia, atumie ishara ya kuchora kwenye ukuta, mji umezungukwa na vifaru. Na wakati vifaru havikuwepo, natumia lugha ya sasa ya silaha za kijeshi. Kulikuwa na magari wakati ule yanakotwa na farasi. Lakini nitumie msemo wa leo, unachora mji kama Dar es Salaam umezungukwa na vifaru, umezungukwa na bunduki, manake ni nini? Kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa ule mji baadaye. Soma hiyo Isaya, tuone Isaya mwenyewe alikutoa unabii kwa kutumia ishara za kimwili, tena ilikuwa ni ishara ngumu kweli kweli, lakini ilikuwa inawakilisha jambo.
Isaya 20 mstari wa 2 anasema, Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Mpaka wa 4.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake ikiwa haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi bila viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua nchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, bila viatu, matako yao wazi, Misri iaibishwe.
Unaona maneno hayo? Sasa mtu akilisoma tu juu andiko kwamba Isaya alitembea uchi, anaishia pale. Jamani, ona Biblia inaruhusu mtembee uchi. Andiko hili hapa. Anakuwa na nia ovu.
Okay.
Na hapa tunaona Mungu anatumia, nimekwambia anatumia vielezo vya kimwili peleka ujumbe wa kiroho ili kuweka uzito wa ujumbe usiosahaulika. Isaya ni nabii wa Mungu, anaambiwa atembee uchi na hana viatu, watu wanashangaa, jamani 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 jamani. Yaani kama dive anatembea uchi. Kila mtu anashangaa, inakuwa ni simulizi na wanakuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Iweje utembee uchi? Anaambia hii ni ishara jinsi ambavyo Ethiopia ndio Kushi na Misri watapelekwa uchi, wana viatu wakiwa ni mateka kwenda Babiloni wanapokuwa wamekengeuka wakaacha kunisikiliza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia ishara kuwakilisha ujumbe wa kiroho. Kwa Biblia haifundishi uchawi wala hakuna uchawi ndani ya Biblia hata kidogo. Hebu nisomee Kumbukumbu la Torati 18 tuone maandiko. Je, Mungu anasemaje juu ya uchawi? Anaelekeza tufuate uchawi au Mungu anasema nini juu ya uchawi? 18 Kumbukumbu la Torati mstari wa 10 hadi wa 12.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, Wala mtu apandishaye pepo wala mchawi wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako.
Bwana Simulizi, unasemaje andiko hilo?
Hili linazuia uchawi maana.
Yaani Mungu anasema asionekane mtu kwenu. Kwanza mambo ya uganga wa kienyeji, kupiga ramli, kwenda si kucheza bao la uchawi, kucheza mabao la uchawi, ndio ramli zenyewe hizo, alogai kwa kupiga mafundo.
Tazama bao.
Anasema hivi vitu vyote kwa kubashiri ni machukizo mbele yangu, na mataifa ambayo nayaondoa Kanaani ili mkaishi nyinyi, niliwaonya nikawaelekeza, wakawa ni washingo ngumu, wakawa ni wachawi, washihiri, washirikina, hivyo nawaangamiza mkae nyinyi, na nyinyi mkifanya kama haya, na nyinyi nawaangamiza vile vile. Manake ni marufuku mambo ya nini? Ya uchawi. Sasa kama Biblia inafundisha uchawi, iweje pige marufuku? Twende andiko la Kutoka 22:18.
Kutoka 22:18.
Mungu anasema ni kuhusu uchawi.
Okay. Sawa. Kutoka 22 mstari wa 18 anasema hivi: usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Umeona? Usimwache mwanamke mchawi Yes.
Kuishi.
Na kuna andiko lingine linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi wala mwanaume mchawi kuishi. Maana kwa kauchi kwa Biblia inaamuru mwanamke mchawi tu, mwanaume je? Liko andiko. Na elezea mwanaume usimwache aishi mchawi. Agano la Kale ilikuwa akijulikana mtu ni mchawi anauawa. Kwa hiyo hata leo unapoona baadhi ya mikoa wanaua wachawi ni kama karoho kale ka Torati enzi zile. Kwa nini mtu mbaya hafai? Kwa sababu uchawi ni nguvu za giza ambazo wanafanya watu usiku, tena kwenye giza hawaonekani kabisa. Kazi yake ni kupotosha watu wa Mungu na kupambana na mambo ya rohoni ya Mungu. Ndio kazi ya uchawi. Kwa Mungu anazuia kabisa hapo kwamba kujua Mungu anachukia uchawi, hata mchawi akionekana uawe. Kwenye Agano la Kale ilikuwa hivyo kabla ya nini? Ya Agano Jipya. Nisomee mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi
sura ya 5 mstari wa 19 hadi nani, mambo ya Walawi sura ya 19:31.
Sawa. Mstari wa 31 anasema hivi: msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Umeona, Mungu anazuia marufuku kwenda kwa waganga wala wachawi, mtajitia unajisi, mimi Bwana Mungu wenu. Mkifanya hayo na wafyekelea mbali. Manake Mungu anachukia uchawi. Uchawi ni nguvu za giza, ni kazi ya Ibilisi. Hata kwenye Qur'an ukisoma ile sura ya 10 aya ya 102, nadhani ilitakiwa wakina Sheikh Muhoro waeleze umma vizuri. Qur'an inasema uchawi ulishushwa na Allah katika mji wa Babeli kupitia malaika wangapi? Wawili wa Allah, Haruta na Maruta. Kwa hiyo kumbe anayemiliki uchawi ni nani? Ni Allah, na yeye ndiye aliyeushusha uchawi duniani, na ana malaika zake ambao ni special kuleta uchawi, wanakuja kumfundisha mtu uchawi, na uchawi ni kazi ya shetani, na ndio maana Mungu wa kweli Yehova anaipiga vita kwamba msiwache mwanamke mchawi kuishi, ambaye ni wala kwenda kwa waganga wala wachawi ni marufuku. Lakini Allah Mungu anayemwabudu Waislamu, yeye ndiye, na anasema hawamzuru mtu wachawi mpaka Allah amesaini. Kwa hiyo Allah ndiye anayemiliki uchawi na ndiye aliyetuma malaika zake walete uchawi, ndio wanaofundisha watu uchawi. Unapoona mtu yeyote ni mchawi, amefundishwa na malaika wa Allah kwa idhini ya Allah. Hiyo ni Qur'ani 12, iko wazi kabisa, iko wazi. Wale taki maelezo marefu. Kwa ndio tungeoji wao, inakuwaje uchawi ni amali ya shetani, alafu kumbe uchawi mwenyewe kaleta Allah? Allah atakuwa nani sasa jamani? Kama uchawi ni amali ya shetani, ndiye anayemiliki uchawi. Sasa Allah kumbe ndiye aliyeleta uchawi, huyu Allah atakuwa nani? Hilo ni swali tu tunawachia wahadhiri, siku moja watatueleza kwamba Allah atakuwa nani. Qur'an sura ya 10 aya 102.
Okay, lakini nimewahi kufanya kipindi na Sheikh Shafi akaelezea akakubali hilo habari ya uchawi kushushwa na Allah, kwamba uchawi ni kweli, kwamba vitu vyote vimetoka kwa Allah na kwamba yote hayo yameletwa kama mtihani kwa mwanadamu, kwa sababu tukaja kusoma hata katika Biblia kwamba mabaya na mazuri yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni sawa na kule kwamba hayo uchawi na vitu vizuri vyote vinatoka kwa Allah.
Si kweli kusema mabaya na mazuri anatoka kwa Mungu kwa maana ya uchawi, si kweli. Alichokuwa na hiyo ni kwenye Ayubu, alikuwa anaongelea majaribu aliyokuwa amepata Ayubu ya kupigwa na vipele na nini, na kweli Mungu ndiye aliyekuwa fanya nini, ameleta yale majaribu yale mabaya ya kuugua Ayubu. Ndio kwenye Yakobo anaonya vizuri sana, anasema mtu anapojaribiwa na tamaa zake na ubaya wake aseme nimejaribiwa na Mungu. Mungu huwa ajaribu tu kwa uovu, wala Mungu hajaribii kwa uovu. Yaani Mungu akakujaribu ukaibe, Mungu akujaribu kazini, hiyo kitu hakipo. Wala ukaleta uchawi, hiyo kitu hakipo. Ina maana kama Mungu ndo kavileta Ibilisi, Mungu atakuwa anamuonea sasa. Yaani kama Mungu ameumba Ibilisi kwa lengo la ubaya, ajaribu watu wake, alafu Mungu amhukumu Ibilisi, huyu Mungu atakuwa ni mkatili sasa.
Lakini tukiangalia kwenye mfano wa Ayubu pale tunaona Mungu huyo huyo ndo aliyemuumba yule Ibilisi, na Mungu huyo ndo kamtuma kwa Ayubu, na yule Ibilisi alikuwa anafanya kazi aliyotumwa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana naona kama mpaka mwisho yule shetani hakupewa hukumu yoyote.
Kumuumba shetani.
Okay.
Shetani matokeo ya uasi. Sasa sana bwana simulizi hapa, wewe ukizaa mtoto huwezi kuzaa jambazi.
Okay.
Unazaa mtoto.
Ndiyo.
Ujambazi matokeo ya uchaguzi wake. Kwa hatuwezi kusema jamani bwana simulizi alizaa jambazi. Tutakuwa tunamuonea simulizi. Yeye azaa mtoto kabisa kamilifu, ujambazi ni matokeo ya maamuzi yake. Kwa Mungu hajawahi kuumba shetani, ni matokeo ya uasi wake. Akiitwa shetani kwa maana ya muasi, mpinga Mungu. Alikuwa kinyume na Mungu.
Sawa sawa.
Na pala Mungu hajawahi kumtuma shetani aende kwa Ayubu. Shetani mwenyewe tu, Mungu anamuuliza vipi? Anasema natoka kwa kutembea kuna kule. Umemwona mtu wangu nani cha mimi? Akamwambia ni kweli nakuchagua kwa sababu unamlinda. Unamlinda, mimi siwezi kumgusa. Nikimgusa atakuacha. Mungu anamwambia ni kama mabishano. Hata nikiondoa ulinzi wangu usimguse, ukamgusa hawezi kuniacha. Imani yake ni thabiti juu yangu. Akasema wewe Mungu ondoa ulinzi kidogo uone mchezo. Mungu akaondoa ulinzi, kamjaribu kachemka. Ayubu kabaki na msimamo thabiti mbele ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo uchawi Biblia ni kinyume na masuala ya uchawi. Hebu nisomee kwenye Agano Jipya Galatia 5:19 hadi 21.
Okay. Wagalatia 5.
19 hadi 21.
Sawa, mstari wa 19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Unaona maneno haya? Ametaja mambo mengi na wachawi hawaingii kwenye ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Soma 21:18 Ufunuo.
21:18 Ufunuo.
Biblia ni kinyume na uchawi kabisa.
Sawa, mstari wa 18 anasema, na ule ukuta ulikuwa umejengwa kwa yaspi, nao mji ule ulikuwa wa dhahabu safi kama kioo safi, na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawati, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi.
Ufunuo 21:8, 21:8, 21:8, sorry, sio 18, 8.
Mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
21:8.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Unaona maneno bwana simulizi, umeelewa nini hapa? Anasema wazinzi, wachawi wote ni wapi? Jehanamu ya moto.
Kwenye ziwa la moto.
Kwa Biblia inafundishaje uchawi hapa? Uchawi ni kazi ya Ibilisi. Ndio kasema Biblia inapinga uchawi, maandiko yako wazi. Tumeona Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo ulivyosema kulingana na Sheikh Shafi anaelezea kwamba ni mtihani Mwenyezi Mungu huo ni utetezi ambao una kichwa wala miguu. Ni utetezi tu kwa sababu ni imani kaisha beba atafanya nini? Ni utetezi ambao hauna kichwa wala miguu. Uchawi ni amali ya shetani. Kumbe aliyeleta uchawi ni Allah. Allah atakuwa nani? Hilo ni swali. Narudia hapo bwana simulizi. Uchawi ni amali ya shetani. Ni kazi ya shetani. Na Allah ndiye mleta uchawi. Allah atakuwa nani?
Na sisi Wakristo tunavyosemaga vitu vyote vimeumbwa na Mungu, huwa tunamaanisha uchawi tunautoa au shetani tunamtoa?
Sasa uchawi sio kitu, hizo ni roho za uovu.
Okay.
Unasema vitu vyote ni vitu vinavyoonekana kwa macho. Tunapoongelea vitu vinavyoonekana kwa macho, vitu ni vitu vinavyoonekana kwa macho hivi. Hata vitu vinavyoonekana kwa macho sio vitu vile. Maana havionekani kwa macho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu wetu hahusiki na uchawi. Tumeona maandiko chungu nzima ambayo Mungu anakemea uchawi na anaweka muhuri kwamba wote ni jehanamu ya moto, maana uchawi ni kazi ya nani? Ya Ibilisi.
Sawa.
Sasa Biblia haifundishi uchawi. Tafsiri potofu ya Ezekiel sura ya 4 mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4, wanakata tu makusudi kapande kadogo tu. Na hivi ndio wanakutana vitabu kwenye TikTok na nini, kapande sekunde fulani katupa pap. Basi na watu sababu wanaotafuta kufuatilia na mimi Biblia imesema uchawi kweli. Kwa jamani nywele jamani, kupiga nywele jamani, pa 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 jamani. Unanyoa nywele unapima. Watu wamekuwa ni wajinga alafu. Yaani uwezo wa kutafakari kusema ukasoma andiko mstari mmoja, hebu nikasome mwenyewe niangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nione ilikusudia nini? Hamna, wanaamini tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo Biblia, bwana Simulizi, haifundishi uchawi, inapinga uchawi, inakataa uchawi, inalaani uchawi. Na wala kwa sababu uchawi ni matendo ya giza ambapo kazi yake ni kupinga nuru, ndio kazi ya uchawi. Sasa Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu wa kweli anafanya kazi ni shetani kupinga nini? Na matendo ya giza yanafanyika usiku kwenye giza giza. Kwa mfano hata andiko walikuwa wanalitumia sana kupotosha, andiko la Hesabu 8 ile kuhusu mwanamke aliyehisiwa kwamba amefanya uzinzi. Kwa hiyo utachukua vumbi ile la madhabahu na ile sadaka kuteketezwa, utamnyosha yale maji ya kafara. Kama mwanamke amefanya uzinzi, amekataa, atapooza paja lake. Kwa sababu unaona huu ni uchawi kabisa huu. Mpaka anapooza maji, angalia mchakato mzima. Huu ni Mungu alikuwa anaelekeza ili kufanya hukumu ya haki. Kwamba kama mtu ameisiwa ni mzinzi, mseme mkampiga piga mawe tu na kumuua. Ufanyike mchakato wa kimungu kabisa. Ameelekeza hatua za kufanya, ile sadaka ichukuliwe, iteketezwe, yale majivu na yale maji ya uchungu yafanyweje. Yani hizo hatua zote mwanamke kama alifanya uzinzi inabidi akubali. Na kama mwanaume alimuhisi tu awe na amani kwa mke wangu jamani, hakufanya uzinzi. Wala sio ushirikina ule. Usione matendo ya giza yasiyoonekana tena kwenye giza, wanaroga usiku, sio mchana. Ushawahi kuona mchana na wanga mchana au anaonekana barabarani mimi ni mchawi? Ama nafanya manuizo fulani barabarani, jamani, nafanya hivi ni mroge Simulizi. Ushawahi kuona kitu kama hicho? Wanafanya usiku kwa kujificha, wakijua sio kitu halali, ni kitu haramu. Na hawajulikani, kwa jua ni ngumu sana wachawi.
Sawa sawa.
Kwa bwana, Biblia kwa kifupi hairuhusu uchawi. Maandiko yako wazi, imefafanua, ule ni upotoshaji tu. Mtazamaji wangu sio kadanganywa. Kumekuwa na tabia watu wenye nia ovu na chuki dhidi ya Ukristo na imani ya Kristo wanapotosha maandiko kupitia TikTok, kwenye release video zile vidogo, sekunde 10 amesoma kaandiko, amekata, kajenga hoja za kijinga kijinga, amekarusha, na nyewe mnaadaika bila kusoma muktadha mzima wa andiko, mnaanza kuona kama ni kweli. Na Muislamu ana shida moja, kwa sababu ana chuki na Ukristo, anapoona andiko fulani imesoma hivi, hata ajiulizi hivi andiko lilikusudia nini? Ni Mungu kweli alisema? Alikusudia nini? Lengo nani alisema? Ni Mungu. Alikusudia nini? Hii maana inayotolewa ndio iliyokusudiwa na Mungu? Hebu nikasome mwenyewe nifanye utafiti. Amna, anakimbia tu na kichwa cha habari mbio mbio. Hii inakuwa tabia mzuri. Soma, fuatilia, ugundue ukweli. Ni hivyo tu kwa kweli, bwana Simulizi.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana, tufunge kipindi chetu.
Niwashukuru bwana Simulizi kwa media yako inafanya kazi nzuri ya kuelimisha jamii kupitia mjadala ya kidini kila upande, ili watu wapime ukweli uko wapi na uongo uko wapi, kisha wachukue hatua. Mimi tu ombi langu ni watu, hakuna mtu anaweza kwenda kwenye uzima wa milele bila kumfuata Yesu. Imani nyingine zote ni falsafa za watu walizotunga tu katika kujaribu ku maintain wanadamu wakae sawa, na zimefeli. Na ndio maana wenye zile falsafa ni wakali unapojaribu kuzigusa. Lakini upande wa Mungu wetu ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye salama, ni Mungu ambaye alianzisha imani ya Kristo mwenyewe. Ndio maana Wakristo nawaona hawana jaziba na imani yao wala kuipigania. Imani inajipigania yenyewe. Na wale wenye imani ambazo ni falsafa, mawazo ya watu, ni wakali kuzilinda zisibomolewe. Maana ni kama wanasiasa anapokuwa na hoja zake fulani, anajua ni za uongo, ni dhaifu, achikuruhusu na wewe ujenge hoja unazibomoa, anakosa wafuasi kwenye chama. Hakupi nafasi hiyo. Ndio dini nyingine zilivyo, ni falsafa, mawazo ya watu, ni wakali kweli. Hawataki injili ihubiriwe kwenye mataifa yao wala katika nchi zao. Wanajua kiruhusu kwa kuwa injili ni kazi, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, utabomoa falsafa za waanzilishi wa zile imani zao zikose soko. Ndio maana wakali wakali kuzitetea kwa upanga na kwa vurugu. Kwa kuwa ni falsafa, mawazo ya watu. Lakini Yesu ni Mwokozi alitoka moja kwa moja mbinguni. Mungu awabariki sana.
Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.